Sasa hizi kwema, vipi hali?
Salama kwema. Hivi mke wangu, wewe kweli una akili timamu kweli wewe? Yaani wewe wakuletea mimi hapa watu nyumbani kwangu kuja kudai madeni? Hmm? Madeni unakopa wewe, waje wadai hapa nyumbani kwangu. Hivi ni kweli? Ina maana mimi hela kula ndani sikuachii? Hmm? Sikuachie hela kula? Sikuachia hela kutosha mwanamke wewe. Nakuachia tena hela kutosha sana.
Ishi hapo po. Hayo madeni unayozungumzia unalipia wewe. Kuna siku nimechukua watu nimekuja kuambia unisaidie kulipa. Na hiyo hela ya kula unayozungumzia. Hela ya kula hiyo bukujelo, bukujelo inatosha. Bukujelo inatosha? Wewe unanichukuliaje mimi? Wewe kazi yako kama funguo tu hapo unasema nige?
Hivi mwanamke wewe una akili timamu kweli wewe? Hmm? Laiti ningejua wewe mwanamke nisingekuoa. Na nisingekuleta hapa nyumbani. Maneno gani kuniambia mimi nani mume wako?
Hebu kwanza nisikilize. Sasa labda nikuulize, usingenioka nileta hapa nyumbani, umelazimishwa? Basi iuze nyumba mimi nipate hela kula. Kuna mwanamke ambaye anapenda kuhangaika, mimi napenda kuhangaika, nakopa mikopo, nalipa kwa hela yangu. Humu ndani ukija unaacha bukujelo, ninapika samaki wa maana unakula. Unajua napata tena ukome. Usirudia kuniambia pia tena, nimekuchoka. Pumbavu wewe.
Ina maana mimi nimeoa au nimeolewa? Sasa uda wake mimi naijua. Uda wake kumuongezea mke mwingine. Uda wake kumuongezea mke mwingine. Nitamuonyesha.
Karibu. Marahaba, mjambo. Marahaba, mjambo.
Bwana mzee Stara kaondoka.
Ah, bado yupo. Wasala. Wasala. Ah, wenzako wanakungoja huko.
Bibi, hela ya shule.
Be mjukuu wangu. Hela shule leo sina. Nimeshakwambia leo sina hela. Leo nenda tu shule. Leo hela mimi sina mjukuu wangu.
Bibi ushaanza. Juzi hujanigia hela. Tena kunigia hela. Bwana bibi, mimi kwa shule bila mimi nimechoka bwana. Ah. Ah.
Hivi wewe unachokaje? Mimi nifanyeje sasa? Juzi babako kaja, hajaacha hata 100. Mamako kaja, hajaacha 100. Kwa hiyo mimi nifanyeje sasa? Kama sina hela, uache kwenda shule.
Sasa kama wewe waambie, wamekuja hujawaambia. Sasa najua hela unazo ndio maana hajakupa. Bwana bibi, mimi nimechoka kwa bila hela.
Kwa hiyo wao wanajua kwa vile ninavyopiga vibarua kule, wanaona kwa hiyo mimi ninapata hela sana.
Ah.
Waache kuacha hela ukaenda shule wewe. Mjukuu wangu.
Bwana bibi, shule yenyewe kama mimi nitaacha.
Bwana wewe nenda zako shule, unaacha shule kivipi? Siku moja ukikosa nenda shule na wenzako wanakungoja huko nje bwana. Haya, nenda zako huku Swahili wewe. Hela hela hela, baba zako wakija wanaacha hela hapa.
Baby, yule mtu bado anaendelea kunisumbua. Yaani hata simuelewi. Kila siku namwambia nina mpenzi, nina mpenzi. Mume wangu mwenyewe yule. Yaani hata eleweki. Ananisumbua kila muda, kila muda. Mimi mpaka nakosa amani muda mwingine.
Unajua watu kama hao mimi ndo nawataka. Yaani wewe mtaani hapa sio unajua msela chizi nani, msela chenga nani, nani wanafanya mambo kama haya.
Maji mengi yule anayeka mtaa wa pili hapo. Ananisumbua kila siku.
Ah, maji mengi anataka kunitengenezea brand mimi niwe star hapa mtaani au sio? Mtengeneze, mseti, mlete location afu nimuonyeshe action.
Sawa baby.
Mbona kwa mnyonge?
Nipo sawa.
Ndio hivyo sitafanya hivyo. Mimi nafutika hapo naondoka kuonyesha kwa noma.
Sawa.
Shogangu vipi?
Safi za kulikokuwa shoga yangu.
Shogangu salama tu. Shogangu mimi nimekuja kwako. Hapo unavyoniona hapa mpaka nimekuja hapa nina shida.
Shida gani tena shoga yangu?
Sijui shogangu, si unajua mambo yetu ya marejesho.
Toba.
Shogangu, shemeji yako bado hajarudi mpaka hivi ninavyokuambia. Ehe, na si unajua sehemu yenyewe kwa network za sumbua.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo nimekuja kwa shogangu kama una chochote uniazime.
Shoga yangu unavyoona hapa mimi mwenyewe sina. Sina shoga yangu.
Shogangu sasa mimi nitafanyaje? Maana ndio hivyo shemeji yako mpaka sasa hivi hapatikani. Hivi hapa ndo najiongeza ongeza mapema kabla hata hajanikuta balaa.
Alafu umenikumbusha. Wiki iliyopita ile sijui nani Moza alitoa wapi hela. Kwanza hivi kwanza umeupata ule ubuyu uliojiri wiki iliyopita?
Mimi hata sijakutana na mtu yoyote.
Moza shoga yangu, Moza alichotufanyia. Basi nikwambie kama unavyomjua Moza mambo yake, nikwambie mara leo sina rejesho, mara leo sina nini wala sina nini. Basi tukasema ngoja twende, mwalimu akatuambia twendeni, tukaenda. Tumefika pale ndugu yangu mume wake katutolea bonge la mshoka, yani sijui mshoka shoga yangu. Basi wote tukakimbia, nikwambie tumekimbizana, basi tukaondoka. Tukarudi kwenye kikundi. Baada ya kufika kwenye kikundi, hatujakaa tu vizuri. Mara Moza naye anaingia, nikwambie shoga yangu anatamba, nikwambie kamrushia mwalimu hela, katurushia hela, nikwambie tukabaki shoga yangu, yani sura zimetushuka kama viroboto ndugu yangu.
Shoga yangu na nyinyi mmezidi. Unajua rejesho kama rejesho halinaga ufundi shoga yangu. Usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Ndio, lakini sasa shoga yangu ndio tutolewe na shoka shoga yangu.
Mambo ya marejesho wengine hawaambiwi waume zao, hawasemi. Sijui umenielewa?
Ndio una
Cha msingi hapa mimi nimekuja kwako ili unisaidie. Kama na wewe hauna, ngoja tu nimfuate Moza ili anielekeze chaka. Sasa hivi machaka yako mengi. Labda kama kuna mtu amemwazima, maana hela za riba wengine wanatoa hela za riba.
Au alienda kausha damu shoga yangu. Nenda kaongee naye.
Kausha damu shoga yangu siku hiyo hiyo na muda huo huo.
Sijui atalitoa wapi. Hebu nenda kaongee naye vizuri.
Hapo sasa sawa. Mimi ngoja nikaongee naye ili nimuelewe. Anaweza kanielekeza alikopata. Kama kwenye riba mimi nitaenda.
Haya.
Oya. Vipi? Mambo. Fresh. Sasa vipi tunafanyaje rafiki yangu? Kila siku nakwambia kitu kimoja, inakuwaje mtoto mzuri?
Kuhusu nini?
Si unajua mimi nakupenda wewe, mtoto mzuri kama mimi nitakaje bila wewe bwana?
Wewe kila siku nakwambia nina mpenzi uelewe. Unachotaka nini kwangu kwani? Unataka nikwambieje?
Kwa hiyo utaenda kutoka hapo nenda kumwambia boy yako kama wewe nakutaka.
Naweza kwenda kumwambia.
Sasa kumbe nini? Changamka, mimi ndo maji mengi. Mimi niko vizuri kama pesa ninayo. Shida iko wapi?
Lakini maji mengi. Unanika katika wakati mgumu kweli yani ndugu yangu.
Shida iko wapi? Sio na wasiwasi, mimi ndo maji mengi.
Unaogopa sana ujue.
Unaogopa nini mtoto mzuri? Mimi ndo maji mengi. Wewe una wasiwasi gani? Maji ndo kila kitu. Ukitaka kunywa utakunywa maji, ukitaka kuoga utaoga maji, ukitaka kunawa utanawa maji. Mimi ndo maji mengi fresh. Habari ya mjini, shida yako nini mtoto mzuri? Mimi pesa ninayo, ukitaka nakupa wakati wowote. Shida nini mrembo? Usiniangushe basi.
Sawa, nimekuelewa.
Fresh eh? Hapo leo umenifurahisha kuliko siku zote unajua. Unajua nitaka nishangae mtoto mzuri kama wewe anashindwa kuwa na maji mengi wakati maji mengi ndio habari ya mjini. Kwa fresh au sio? Tuondoke basi.
Wapi?
Kwa sababu unashindwa kuelewa wapi rafiki yangu? Tuondoke.
Wapi sasa?
Tunamalizana leo leo kila kitu fresh.
Sawa, hamna shida.
Au sio? Haya sasa wapi sasa? Niende unafuata mimi au nani? Eh. Kweli? Kweli? Eh bana. Mimi nakuelewa sana kitambo sana. Sema ndio hivyo ni leo imekuwa neema. Leo nina raha sana. Bana ukisema salama mbona hii maneno?
Tu ndio sehemu salama basi. Sasa mimi nawezaje kuleta sehemu mbovu?
Kweli? Poa, sio na noma. Mimi nakuamini wewe. Ndio chochote hiyo. Da. Ndugu wangu. Habari yako?
Haina habari yangu. Mamtu. Fitika nenda mtaani. Mimi acha nifanye ustaarabu wangu.
Habari.
Tulia wewe.
Ndugu wangu, sikiza sisi.
Oa.
Sisi wanaume tu.
Tulia, ngoja nifanye.
Ya mambo na
Oa, sikiliza. Wewe si maji mengi. Loanisha chenga hapo. Loanisha chenga, mambo yaende hapo, mambo sio mengi. Oa, sikiliza. Mimi sitaki mambo mengi, unajua nitakupiga bao la shingo, unajua ndo.
Tulia wewe, muelewe wewe yangu kusema.
Basi ndugu wangu, basi kausha basi.
Oa. Diamond nini, Zuchu nini?
Tulia.
Alikiba nini?
Oya, chenga.
Sikiza.
Mimi nataka nimuoneshe kitu sina kipepa.
Oa.
Hebu fanya yako basi.
Niachie kwanza nifanye ustaarabu wangu. Mimi nataka kufanya mambo yangu ni tumeongeaje kwani?
Ndugu wangu.
Sikiliza. Oa.
Loanisha chenga mimi nifutike.
Mdogo wangu sikiza nikwambie.
Utaki kuloanisha chenga unachukulia baridi.
Bana simu, bana mdogo wangu.
Subiri basi kwanza. Oya eh. Lete kwanza. Chukulia poa.
Mdogo wangu sasa.
Embu.
Tayari wewe.
Huyo ana kitu. Wa Mpemba.
Sasa wadogo zangu sasa ndio mnafanya.
Nipe hiyo saa. Hiyo saa mimi naishi nayo. Wewe si una ustaarabu wako?
Shamaliza.
Fanya ule ustaarabu wako.
Sasa sikiza mdogo wangu leo.
Sikiliza sasa, sikiliza wewe.
Nini hiyo? Ana ustaarabu wake mwanangu hapo.
Unijui sikujui, leo nakuletea usela Kipemba ndo mule mule. Msimajifanya nini lini watoto wa Zanzibar, watoto wa nini lini wabala eh?
Sasa ndio nini rafiki yangu?
Sasa leo umekutana na balabala.
Tulia, mtu anataka kuogelea huyo.
Tulia.
Ongea naye basi.
Eh?
Tulia wewe.
Ongea naye.
Bora nilivyokuta ndugu yangu. Mimi mwenzako una shida kaka.
Una shida?
Ndiyo Mpemba, maji ya shingo amenifika hapa. Hapa.
Shida gani hiyo?
Mimi bwana, shida yangu Mpemba, nataka nikupe kazi ya ushenga.
Ushenga wa nini?
Nataka nioe mke wa pili, maana pale nyumbani kwangu ile shemeji yako haambiliki, anisamini. Hivyo nataka nimuongeze mke wa pili.
Na wa pili akikusumbua
Namuongeza tena watatu.
unakosea. Haya, na wengine watatu naye akikusumbua pia. Huyo nisikilize shehe wangu. Huyo kikubwa kumloga tu.
Kumloga?
Hakuna chengine zaidi ya kumloga tu. Mimi na mtaalamu wangu huyo.
Sasa mimi na maswala na waganga wapi na wapi?
Kwani shehe wangu wewe ndo unaenda kwa mganga? Wewe ndo mganga? Mimi na mtaalamu wangu nishakwambia. Ukimwona kama siye kumbe ndiye. Ngoja nikupe namba zake ili mradi mambo yote yaishe.
Mimi maswala namba baba hapa yaache. Mimi hapo nachohitaji tu nyumbani kwangu pamoto. Ikiwezekana muda huu mguu wako mguu wangu.
Haina shida. Haina shida. Tondoke.
Basi sawa, tuondoke.
Tondoke. Yaani unapokuambia mganga, ili mganga haswa haswa.
Twende.
Mimi mwenzako tamba tamba zangu zote sina hela, sina chochote, lakini si unaona mambo yangu yanavyoenda sawa. Basi ngoja nipeleke vitu ndani.
Twende kaka, muda.
Niambie shogangu.
Safi, mambo.
Poa, mzima.
Kwema.
Kwema tu.
Niambie.
Sasa shogangu, bora hata tulivyokutana hapa. Yaani huu mguu ulikuwa unaelekea kwako?
Kwangu tena?
Kwako shoga yangu. Mwenzio amenikaba hapa, maji ya shingo amenifika.
Yapi?
Rejesho sina, kwani kwa anakuja unisindikize sehemu kama kuna mtu unamjua. Na simu yangu hii hapa hii, nataka unipeleke.
Hey! Hadi wewe rejesho huna shoga yangu.
Uliza unanicheka. Wewe mwenyewe mbona wiki nasikia walikuvulagiza hatari.
Hey. Ndo nashangaa hadi nyie maboni ya iya.
Shoga yangu mimi shemeji yako hayupo, hajarudi. Ndio maana nina shida.
Hilo rejesho bei gani?
Rejesho 30,000.
Hiyo simu mmenunua bei gani?
Simu shoga yangu 20,000.
Hebu lete tuone. Kwa hiyo hii simu mmenunua 20,000, rejesho 30,000. Wewe unahisi hii simu itakupatia rejesho?
Sasa kama zamana shoga yangu, lakini wewe ndo nimekuamini, wewe ndo utajua mipango yote ya kunisaidia. Kama utanisaidia wewe nisaidie. Kama kuna sehemu hela za riba zipo, unisaidie unipeleke. La sivyo nimebeba simu kama zamana. Ndio maana nimekuambia bondi shoga yangu.
Sasa wewe shoga yangu unashindwa kujiongeza mpaka bondi mpaka uze simu kwa sababu 30,000 shoga yangu. Mbona uchumi unaokalia unashindwa kutafuta 30,000?
Sasa ukiniambia hivyo unaniweka njia panda, uchumi gani tena kuna uchumi?
Basi sasa nikwambie, maji mengi unamjua?
Namjua vizuri sana.
Nenda kwa maji mengi utapata hela.
Sawa. Sasa mimi nimekuja kwako ili unisaidie. Kama maji mengi anatoa hela, wewe ndio unichukue unipeleke na au unielekeze design gani anatoa hela ili anisaidie mwenzio.
Basi sawa, ngoja mimi nikupeleke kwa maji mengi nikakuonyeshe jinsi ya kupata hela.
Haya sawa shogangu.
Ah, sawa.
Haya.
Kilimba weka jana masire sire yo. Katoka Pemba weka gombana na wenzie yo. Kilimba weka jana masire sire. Katoka Pemba weka gombana na wenzie huyo. Kilimba huyo. Kilimba ye. Kilimba huyo. Kilimba ye.
Karibu.
Asante mganga. Wa alaikum salam.
Nilikwambia kwamba utayakanyaga
Wa Mpemba.
na sasa umeingia katika himaya ya Mikolela.
Kwa Mpemba. Huyu mganga tapeli ndugu yangu.
Nisikilize mie.
Eh?
Huyu mganga aliyekuleta hapa nani?
Ingawa umeleta wewe ila huyu sio mganga, huyu tapeli tu bwana Mpemba bwana.
Sikiliza wewe, tapeli unamjua. Nisikilize mie, niamini mie. Huyu mganga tena mtaalamu wangu haswa, mimi nimetoka Zanzibar kuja huku kwa ajili ya huyu. Niamini mie.
Huyu tapeli bwana, huyu sio mganga bwana.
Unanikosea nazi.
Nikwambie kitu kimoja. Wewe umiakanyaga. Mimi ndo Dikolela mwana Sukanambe Sukanambe mwana Maigula kundumu kundumu na meso mwana Jukwaka mwana wa Dilema. Nakwambiaje? Ukileta jeuri katika himaya hii utoki jino moja.
Wewe usinitishe mwanangu wewe, wewe vipi? Yaani unitisha mimi?
Ha?
Mimi uniambii kitu chochote kile wewe.
Bwana, nitakugeuza yeye utakatwakatwa na utakaangwa tena na mafuta.
Wewe vipi? Wewe uniwezi.
Kuja wewe.
Wewe Mpemba.
Ah,
Mimi naondoka.
Unanijua wewe?
Wewe ni mwanamke kama wale tu.
Niwaite walimu sasa waje. Mimi ndo Dikolela mwana Sukanambe mwana Maigula mwana kundumu kundumu na meso mwana Dikwaka mwana wa Dilema.
Mbona sasa?
Mimi sio mtu wa mchezo mchezo wewe.
Kama unaweza nifanye basi.
Shut up.
Sioni Mpemba, sioni.
Eh?
Sioni Mpemba.
Wewe.
Sioni.
Eh.
Wewe.
Nilikwambia sihitaji jeuri. Uganga uganga huo. Uganga we kanipa babu niokoe ndugu zangu.
Mganga. Naomba unisikilize mie. Mie ndo nilokuja naye.
Tulia.
Sioni.
Tulia basi, kakushakwambia tulia, tulia basi, nisikilize mie nilokuleta. Ah, mbona afanya hivyo ye?
Kidege maonya, kidege maonya. Njoo mwonyire. Njoo mwonyire. Ajo jamnyika ajo kwanga lero jamnyika pupu. Ajo jamnyika ajo kwanga lero jamnyika pupu.
Jamika. Wewe.
Sikilizeni niwaambie.
Tawile.
Uganga ni mgumu, lakini uganga kwangu mimi Dikolela ni mwepesi. Nimeshajua shida yenu kabla mjavuka kizingiti kile, na nilijua kama mnakuja. Huyu ndugu yako
Na
kwenye nyumba yako kuna utata, wewe na mkeo
Tawile mganga, tawile.
Tawile. Tawile mganga. Tawile.
hawaelewani abadan, lakini umefika hapa kwa Dikolela, mambo yako yatakuwa sawa. Lakini leo sitowapa dawa aina yoyote.
Tawile.
Unanisikiliza?
Tawile.
Kuna mtu anamsumbua mkeo na ni gumzo sana katika huu mtaa,
Tawile.
anafahamika sana, ni mnene mnene kidogo hivi, mrefu, anaongea sana. Huyo ndo anayeleta shida na mpaka kufanya wewe uanze kutafuta wanawake wengine na kuja hapa kwa Dikolela. Cha kufanya kitu kimoja tu, nenda kaseme naye wewe, kamuonye. Akileta ubishi, leteni jina lake hapa, tutamaliza shida mara moja.
Tawile mganga.
Tawile.
Tawile.
Nadhani umenielewa.
Nadhani kakuelewa mtaalamu wangu. Sema sasa, mimi nilikuwa naomba kwamba kionesho chake, yani kwamba haya macho umrudishie tu, haende huko, kashaelewa huyu alikwenda kujua vizuri.
Sawa, mshike mkono utakavyoanza kuondoka hapa, akivuka kizingiti tu huyu anaona, ila muonye ndugu yako, mimi sio mtu wa mchezo mchezo.
Tawile mganga, mimi nakuelewa, nadhani unanijua.
Mpemba, umenielewa? Unaweza mkaenda. Haya, Lupangule kuna dawa nyingi Lupangule. Mama Lupangule kiboko ya wachawi Lupangule. Oi mama Lupangule mizimu ya nyumbani Lupangule. Oi mama Lupangule kiboko ya wachawi Lupangule. Oi mama Lupangule mizimu ya nyumbani Lupangule. Oi mama.
Alafu isitoshe ule jamaa mimi kwa nahisi sio kama mganga vile.
Kwa hiyo sasa hivi umeamini
Yaani sasa hivi nimeamini kabisa.
kama yule bwana ni mtaalamu?
Ndio maana yake.
Sasa hapo mashauri ya mganga alisema kwamba yule mtu mnene kidogo, halafu
Anaongea ongea sana.
mrefu.
Mrefu.
La haula, huyo mimi namjua. Huyo maji mengi, huyo maji mengi, huyo si mengi sana lakini ni maji mengi huyo. Sijui wanielewa.
Maji mengi huyu huyu.
Maji mengi huyo huyo. Sasa mimi nilikuwa nakushauri jambo moja. Mfuate ukiwa weye kama weye. Maana nikienda naye mie nitagombana naye. Alishawahi kutembea na mke wa Chenga. Chenga Chenga kanita mie. Hivi nimemkosa hivi kumfanyia na nilizo. Unajua tena mambo yetu kule Zanzibar alimpa kitu kila. Tuampiga chaskela Zanzibar.
Anayajua.
Basi hivyo tu. Mfate maji mengi maana mke hana huma. Wallahi wa billahi mke hana huma, sikwambie mtu yoyote. Sijui wanielewa hilo?
Mimi ndugu yangu hapa nimekuelewa.
Basi fanya hivyo.
Mimi leo leo silazii damu.
Basi fanya hivyo.
Moja kwa moja mpaka nyumbani kwako.
Basi sawa. Sasa kile kitu na ukiwa na vile vitu basi ujagi, lakini ukiwa na shida zako tu ndo anikumbuka wafanyaje wewe bwana wewe bwana wewe.
Ninacho hapa ndugu yangu, ninacho.